Yafuatayo ni mambo ya msingi yanayomtambulisha kijana. Jambo la kwanza ni utambuzi sahihi. Kijana ni lazima aweze kuwa na utambuzi wa mambo ambayo anayafanya katika maisha yake. Ni lazima aweze kujitambua, aweze kujijua yeye ni nani kwenye wakati sahihi. Lazima aweze kutambua majukumu ambayo yanamuhusu yeye kama yeye. Lakini shida ambayo vijana wengi wanazo ni kwamba wanategemea wazazi, wanategemea kila kitu. Kumbuka kwamba kuna muda utafika, utatoka kwa wazazi wako, utaenda kuambatana na mtu ambaye utaenda kuanza naye maisha baadaye. Kama hauna utambuzi, hauna self control, hauna self esteem, self appreciation, kwa maana ya kwamba uweze kujitambua wewe ni nani, itakuwa ngumu sana kuishi na watu. Kwa hiyo kijana ni mtu ambaye anajitambua na ni mtu ambaye anaweza kufanya mambo yakiwa kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kama ninaongea na kijana ambaye unanisikiliza muda huu, unaweza ukajiuliza swali, je, unajitambua? Je, unajitambua kwa namna gani? Unawajibika kwenye mahali ambapo ulipo na wakati sahihi? Wengi sana wanatumia muda vibaya. Lakini wengi sana wanategemea wazazi, wanategemea pesa, chakula na kila kitu. Na ukiangalia pengine ni mtu ambaye ameshamaliza masomo, lakini bado anamtegemea mzazi. Lakini pia jambo lingine ni kujenga hoja na ushawishi. Huyo ni kijana ambaye anaongelewa leo hii. Jambo la msingi ambalo kijana ni lazima aweze kujulikana kwamba huyu ni kijana, ni lazima aweze kuwa na ushawishi wa kujenga hoja. Kwa maana ya kwamba akisimama mahali kuweza kushawishi watu na watu watashawishika kwa sababu ya ile nguvu, kwa sababu ya ule ujasiri ambao Mungu ameuweka katika maisha yake. Kijana, kumbuka kwamba una nguvu. Kijana, una nguvu na maarifa. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na nguvu ya ushawishi. Hata kama ukiwa kwenye familia, lazima wadogo zako waweze kujua kwamba hapa kuna ndugu ambaye tunamtegemea. Hata kama ukiwa kwenye ukoo, lazima waweze kujua kwamba kuna kijana ambaye akisimama akaongea kitu, akatoa ushauri, akaongea jambo fulani, tutabadilika na sisi tutaokolewa. Huyo ndiyo kijana ambaye anahitajika. Kijana ni njia. Kijana ni mtu ambaye anatengeneza njia kwa ajili ya maisha yake na watu wengine. Kwa hiyo kama ninaongea na kijana muda huu, uweze kujiuliza, je, nguvu yako ya ushawishi iko wapi? Vijana wengi sana nguvu zao za ushawishi ipo kwa habari ya mapenzi, kutafuta wadangaji, kutafuta wanawake ambao wanadanga, ambao wanajiuza, kutafuta wanaume. Hiyo ni vijana wengi sana nguvu yao ya ushawishi ipo huko. Wengi sana wanapotea. Kwa hiyo ujichunguze kama unataka kubadilika kweli, kama kweli umeamua kubadilika, kama kweli umesikia sauti hii inasema na wewe umeamua kubadilika, ni lazima uweze kubadilika, uweze kusimama upya. Lazima nguvu yako ya ushawishi iweze kuwa na manufaa kwa watu, iweze kuwa na manufaa kwa taifa, iweze kuwa na manufaa kwenye familia yako na kwa watu wengine ambao wanakutazama. Lakini pia kijana Ni mtu ambaye ana maamuzi sahihi. Ni lazima unaweza ukajiuliza, je, hivi ninakuwaga na maamuzi sahihi kweli? Labda nataka kuanzisha biashara au nataka kufanya jambo fulani. Je, haya ni maamuzi sahihi kweli? Haya ambayo nataka kuyafanya yatanisaidia kweli kuweza kufika kwenye ndoto zangu? Lakini wengi sana maamuzi yao yanakuwa kwa habari ya kulewa, kwa habari ya uzinzi na uasherati, kwa habari ya usagaji na mambo mengine ambayo yanakuwa kikwazo kabisa mbele ya Mungu. Na ndio maana muda wote masikio ya kijana yanakuwa na kelele tu, muda wote yeye anakuwa na waza kwa habari ya nyimbo fulani ya mapenzi mapenzi, kwa habari ya picha fulani ambayo aliangalia ya pornography, kwa habari ya mambo fulani ambayo aliyasikiliza. Maamuzi sahihi. Kijana, huu ni wakati wako. Ni wakati wa kujitengeneza wewe mwenyewe, kuweza kuwa na maamuzi sahihi, na haya yatakusaidia wewe hata baadaye kwenye maisha yako usiweze kuhangaika. Sio kila jambo la kwenda kuomba ushauri kwa mtu. Kuna mengine ni lazima uweze kuwa na maamuzi yako wewe mwenyewe sahihi. Huyo ndio kijana ambaye ataweza kujisimamia yeye mwenyewe, ataweza kujicontrol yeye mwenyewe, ataweza kujiamulia yeye mwenyewe, na haya ambayo atakuwa anajiamulia ni mambo mazuri kwenye maisha yake. Lakini pia jambo lingine kwa habari ya kijana ni yule ambaye anauelewa kwa habari ya changamoto mbalimbali. Ni lazima uweze kuelewa kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zitakuja kwenye maisha yako ili uweze kuzishinda hizo changamoto, usiweze kuzikimbia hizo changamoto. Vijana wengi sana wakiona changamoto wanakimbia. Kumbuka kwamba hapo unapokimbia labda kulikuwa na faida, labda kulikuwa na future yako hapa, ukasema ukimbia ukaenda sehemu nyingine, unakutana na shida kubwa zaidi ya hiyo ambayo umeikimbia. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Basi ulikuwa nami Getrude Komba. Endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanakuja. Karibu sana.